Tuko katika maeneo ya Embakasi South Constituency, na jioni ya leo baada ya kumaliza vikao tumepatana na mama ambaye ni mrembo msichana anauza uji. Mmekunywa uji hamjakunywa uji?
Tumekunywa.
Si ni yeye anauza?
Yeah.
Sasa mimi ningesema kwa ofisi ya Kindiki, Kindiki ndiye anatembea na millions of money akifanya economic empowerment, si ndio?
Yes.
Sasa Embakasi South sisi hatujaona economic empowerment ya Kindiki. Iko kijana katikati ya Kindiki anaitwa Silvanus Osoro, si ndio?
Yes.
Si yeye ndiye ako front end mambo ya empowerment.
Yeah.
Embakasi South imewafikia?
Bado.
Imewafikia?
Bado bwana.
Sasa sisi hatujaiomba hiyo economic empowerment. Watu kama hawa ukisaidia mama kama huyu, mrembo kama huyu, utakuwa umesaidia the entire community. Kweli si kweli?
Kweli.
So sisi tunaomba kama wengi wako kwa hii kijiji, wengine hii Embakasi yote kuna watu wengi wanakaa kwa hii, na si lazima Kindiki mwenyewe na watu yake wakuje ground kuja kusaidia. Tuko na members of parliament wenye wanataka kutafuta kiti 2027.
2027.
Isikuwe 2027 limefika unakuja kutafuta kiti kusema kuwa utakuja kufanya ile kidogo uko nayo, kuja uanze na kikundi ya hawa mama hawa warembo wako hapa, hata kama ni kazi ya kuuza kahawa, saidia wawekee kazi.
Kazi.
Ikifika 2027 sisi ndio tunachagua MP ya Embakasi, tutaamua, tutaangalia mwenye amefanya kazi na jiji la ndani.
Yes. Yes.
So hii ni biashara kidogo my friends. Watu wako hapa wanangoja 2027 kuja kutupigia kipindi yenye hakuna. Kama kuna njia unaweza saidia vijana wetu wapate kazi, waanze kazi yao, hiyo itakuwa umesaidia na kupunguza uhalifu, si ndio? Kweli si kweli?
Kweli.
So sisi tungesema kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Embakasi South Constituency, tuko na kijana anasimama MCA. Ni kusimama ama anaenda kuchukua MCA? Anasimama ama anachukua?
Ni muda tu.
Anasimama ama anachukua?
Anachukua.
Sasa ni kama nyinyi mko na MCA tayari, anangoja kwa wapi?
Kuapishwa.
Sababu hiyo ni choices ya wananchi hapa mmefaa na mumeona kuwa mtu yenu hata kama ana handout ya kuwapatia, kitu muhimu afanye ile kazi yenye inafaa kufanywa mtaani.
Tumefanya.
Kweli si kweli?
Kweli.
Hiyo peke yake ndio tunaomba. So kuenda hapa mbele, waje tushikane mkono, tukuje pamoja kama jamii, tupange kazi, si ndio? Hiyo ingine yote itatokea, pesa itakuja mingi kwa ground. Watu wanakula pesa na wanaenda, wengine wanapatiana pesa, wanachukua kiti, wanaenda na hiyo kiti, si ndio? So this time round lazima tuangalie jinsi ya kupromote biashara. Mheshimiwa William Ruto alisema anataka bottom up economy, si ndio?
Yes.
Si ni bottom up?
Yeah.
Hii ni bottom up.
Yeah.
Sasa si atoe huyu hapa chini naye kesho amweke juu, si ndio?
Kabisa. Yeah.
Sababu hii ndio njia ya kutoa mtu mwenye ako chini anazunguka na thermos, kesho akuwe na cafeteria kake, akuwe na kahoteli kake mahali sisi tunaenda wote tunakunywa hapo, si ndio?
Kabisa.
Hiyo ndio njia ya kusaidia. Hii kipindi mingi inapigwa kwa siasa, hiyo tunataka tuweke kando.
Yeah.
Na sisi wenyewe tumesema siasa ya Rigathi Gachagua, siasa ya William Ruto, siasa ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tumewacha. Kwanza tupange sababu siasa iko mpaka 2027.
Kazi.
Bila kupanga kazi, hiyo biashara nyingine yote utapata kuna wezi, kuna wakora na hakuna kitu watu wanafuata kwa ground. Kweli si kweli? So mimi naomba tushikane, tukuje pamoja kama vijana, tutengeneze Embakasi. Hatuna Embakasi ingine. Embakasi ni Embakasi South ni Kama ni Mukuru kwa Reuben, hatuna Reuben ingine.
Moja. Moja.
Reuben ni So tuweke kijana yetu.
Moja.
Sisi wote tunaweza contribute. Kila mtu akona kitu hapo.
Yes.
Tunaweza changa ka kitu ile kidogo kidogo tuko nayo, tuhakikishe kijana yetu mmoja anaingia wapi? Kwa kiti. Akishaingia huyo mmoja, ndiye atasaidia sisi.
Yes.
Hiyo ndio network peke yake nataka tusonge nayo Embakasi. Embakasi South imekuwa watu wanatoka nje wanasimama viti hapa, si ndio?
Yes.
This time round wakukuja waje wakuje na pesa yako yao mfanye aje?
Tukule.
Mfanye aje?
Tukule.
Waje wakuje wakiwa na pesa wakuje nayo ikiwa ikisha kuja mfanye aje?
Wengi. Mingi. Tukule.
Hata hiyo ndio tunachukua tunaekelea kwa MCA ile tunataka kuchagua, si ndio?
Kabisa.
Sababu tumeona hiyo mchezo iko hapa Embakasi kwa muda mrefu. Sisi tumeamua tutajipanga kama vijana. Tumeleta on board kuwa kuna warembo na wamama watakuja, tutajipanga, tutachukua kiti ile tunataka.
Nataka.
Raundi hizi vijana ndio wanasimama. Si ni wakati wa Gen Z?
Yes.
Si ni wakati wa Gen Z?
Yes.
Sisi Gen Z hatuendi kuandamana kwa ground na kwa kiwanja kusema hii ni mbaya. Kama kitu ni mbaya na tumeona makosa yake, tuko na haki ya kurekebisha.
Yes.
Sisi tutarekebisha uongozi kutoka wapi? Chini. Tukikuja juu. So hapa chini kuwa kuna shida kubwa, tunaanza na hapo. Ndio maana tumetafuta mtu yetu, tumesema wapi? Akae hapo chini. Baadaye kesho tutatafuta mtu mwingine akae kwa MP.
Kesho kutwa mtu mwingine senator. Kesho kutwa mtu mwingine governor. Sasa ikiwa hii tumefika hapo, sasa president itatushinda? Itatushinda? Si ni kuamua ni nani atakuwa? Sasa this time round hakuna kitu ya kusema kuwa hawa na hawa ndio wanaamua nani atakuwa MCA hapa. Hiyo ni kipindi iliisha na ikapitwa na wakati. So saa hii ni sisi tunafaa kuamua. Mtu asikuje kukuuzia porojo kuambia hii PC ni mbaya, hii iko na makosa hii. Kwanza uko na vote yako kwa mfuko, chukua vote yako kuwe nao kwa mfuko. Hiyo ndio silaha. Ile siku ikifika ndio inaweka mtu wetu wapi? Hapo kwa uongozi. Sasa mimi niwachie hapo, asante sana, na niseme MCA naye aongee mambo yake mbili tatu before tutoke kwa area hii.
Wabunge power. Bunge power. Mimi kama MCA mtarajiwa nataka kuhakikishia kwamba kusema ukweli wa Mungu, hii Reuben yetu watu wetu wameteseka sana kwa muda mrefu, na si eti hatupigi kura na si eti hatufai kusaidika, lakini tukija wao watu they take advantage of our vote, wanaenda kujinufaisha wao wenyewe. Lakini saa hii tumeamua kwamba lazima tuanze msingi kutoka chini, kwa sababu tumeona pale juu kwa ile nyumba kuu ya rais pale hakuna makosa. Makosa ni hapa chini. Tuanze chini, tupange kila kitu kikuwe sawasawa, wasee wajipange kivyao, lakini hizi viti ya chini, kwa sababu hapo ndio channel ya kufika juu, tuweke wale watu wako trustworthy, wale watu watasaidia watu wa chini. Mrembo kama huyu sahii anaumia sahii, na kuna empowerment fund ambayo imetoka kwa serikali inafaa kumsaidia. Kama sahii hakuna usaidizi amepata, lakini sisi kama bunge la Reuben raundi hii tunahakikishia kwamba kila mtu lazima ajiishi kama ni Mkenya. Bunge power, bunge power. Nawaomba hiyo siku ikifika tusaidiane. Mimi hata mkiniona hivi, mimi si muoga.